Kuna taarifa ambazo zinasambaa kwa kasi sana sasa hivi mtandaoni, taarifa ambazo zinadai kwamba dada wa Diamond Platnumz Queen Darleen amepewa UJAUZITO na videographer wa Diamond Platnumz Lukamba. Sasa hizi ni taarifa ambazo kama leo ulibahatika kuingia Instagram utakuwa umeziona kwenye baadhi ya page nyingi sana za udaku, umeona eh? Lakini utakumbuka kwenye baby shower ya Tanasha, Queen Darleen alivaa gauni fulani hivi ambalo kidogo lilikuwa limetuna mbele, unajua eh? So ukimwangalia vibaya unaweza kadhani kama ni mjamzito, ingawa yeye mwenyewe hajaweza kuweka wazi kama ni mjamzito ama vipi. Lakini kuhusiana na kwamba UJAUZITO huu ni wa Lukamba, ameweza yeye mwenyewe kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram, na hapa ni kupitia kwenye Insta story. Kwanza ameweza kuweka post ya kwanza ambayo ameandika kwamba walai, kabla mwaka kuisha nitaona mambo mengi na mtazua mengi sana. Akaweka emoji za kucheka, emoji za nyota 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 afu moto, and then akaendelea akasema eti mimi nina, akaweka emoji ya mwanamke mjamzito, maana yake mimba ya hajamtaja ingawa ni Lukamba ambaye anamaanisha hapa. Alafu akamalizia kwa kusema mama we, umeona. Akaja akaweka post ya pili. Sasa kwenye post hii ya pili inaonyesha ni conversation ambazo watu walikuwa na chat DM hapa na walikuwa wanazungumzia swala la ujauzito wa Queen Darleen kusemekana kuwa ni wa Lukamba. Kwa hiyo kuna majibizano fulani hapa ambayo nadhani sijui ni wambea hawa walikuwa wanajaribu kuchat hapa, wanaambizana kwamba Lukamba kampa mimba Queen Darleen, ila Diamond hataki swala hili lijulikane na amewazuia mpaka mabaunsa wasipige picha. Unajua ameweka mabaunsa wawazuie wapiga picha wasiweze kuonesha swala hili. Sasa ni kwa mujibu wa conversation ambayo yeye mwenyewe Queen Darleen ameweza kuiposti hapa. Sifahamu ni wakina nani ambao walikuwa na chat. Naona tu ni wambea wa Instagram, sio? Sasa hizi chat zimemfikia Queen Darleen naye ameweza kuziposti hapa kwenye page yake. Akaja akaweka post ya tatu hapa, amemweka Lukamba na mke wake. Alafu imeandikwa kwamba unadhani kwa nini tunafumba macho wakati wa kukisi. Sasa hii by the way ni picha ambayo Lukamba aliiposti kupitia page yake and then Queen Darleen akaichukua na kuireposti. So hii ni kumaanisha kwamba Lukamba ameoa na ana mke wake ambaye anaitwa Shu Mimi, na kwa bahati nzuri wamebahatika kupata mpaka mtoto. Kwa hiyo ni kama anajitetea ama kufuta hizi tetesi zinazoendelea kusambaa sasa hivi kuhusiana na yeye kupewa UJAUZITO na Lukamba. Na kwa majibu hayo ina maana kabisa Lukamba hawezi kutoka na Queen Darleen kwa sababu yeye Queen alivyomposti Lukamba na mkewe inamaanisha anaheshimu ndoa ya Lukamba. Unajua vitu kama hivyo. Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.